Wakati ambao tunasubiria masaa machache Diamond Platnumz kwenda kuanzisha show yake ya kwanza katika Retro Tour pale jijini Mwanza, tunafahamu kwamba ni moja kati ya show ambayo itakuwa poa sana. Sasa kabla Diamond Platnumz hajafanya show yoyote ile kwenye Retro Tour yake, tumeona mapokezi yalikuwa mazuri, ukiangalia exclusive alizozifanya. Of course ni kitu ambacho kinaonyesha kweli Diamond Platnumz ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye analenga international. Ukiangalia alivyopokelewa pale, alivyo link na watu, alivyo link na mashabiki zake, hichi ni kitu cha kitofauti sana ambacho amekionyesha Diamond Platnumz. Sasa kabla hajafanya show, mimi nataka nitoe maoni yangu mimi kama shabiki wa Diamond Platnumz. Ukiangalia kwenye show nyingi za Afrika na Tanzania, hasa hasa East Africa ya kwetu hii hapa hivi, ni show ambazo mara nyingi sana ni za kawaida. Ukiangalia kumekuwa na Wasafi Festivals, kumekuwa na show za hapa na pale, ni za kawaida yani in general. Ni zile show ambazo ukizipeleka ukazilinganisha na show za international inakuwa ni ngumu sana kuziweka zikawa pamoja. Yani hizi show ni show zile ambazo oya vibe si mara nini, kushoto kulia, si mara mwaga maji mara nini, ni zile show ambazo haziko poa sana. Sasa mimi nachokitamani kwenye hii Retro Tour ya Diamond Platnumz, ombi langu mimi nalomuomba my brother Diamond Platnumz kwamba kwenye moja kati ya show ambayo ataenda kuipiga mpaka siku anamaliza hizi show zake zote, tunaona kuna arena kubwa anaenda, kama kuna BK Arena ya Rwanda, kuna arena moja ipo Australia nayo pia ipo kwenye ratiba pale. Ni arena of course ambazo ni kubwa na ni international. Sasa kwenye moja kati ya show yake mimi nachokitamani, natamani afanye muziki, yani afanye muziki, asifanye show zile za vibe, sijui za nini, za makelele, mafujo na nini. No, afanye show fulani hivi ambayo ipo international. Tumeona hata Coachella hii ambayo wamefanya kina Justin Bieber, ni show fulani hivi ambazo Davido ameenda kuperform, ni msanii wa Afrika, lakini kuna namna ambavyo wana perform, kuna namna ambavyo wana link na mashabiki. Tumeona hata pia kina Justin Bieber, kina Wizkid, kina Tems, hakuna zile za mambo za kupanda kwenye stage, oya nisikie sijui vibe mara nini, no. Yani ni ile muziki unaongea, mashabiki wao wanaimba muziki, sound ziko freshi, watu wa video wako fresh, hakuna yale mambo mara mtu video inakuja na inarekodiwa, mwisho wa siku tena ma videographer wanaonekana kwenye show ile. No, yani kuna namna fulani hivi setup inakuwa imeandaliwa. Ukiangalia hata Super Bowl moja ya Kendrick Lamar, mavideographer wapo na kila kitu kipo on set, set zimepangwa vizuri, lakini huwezi ukamwona videographer anakatiza katikati ya msanii. Yani oya, ni setup ambazo zimekaa poa sana. Sasa mimi nachokitamani kwa Diamond Platnumz before hii Retro Tour haijaisha, aweke history, aweke historia ambayo itakaa muda mrefu sana. Yani ni show ambayo iwe mtu kuivunja yeye show, oya ajipange. Tunafahamu Diamond Platnumz ni msanii ambaye of course anawakilisha game vizuri zaidi. Sasa natamani azidi kuweka historia ambayo itazidi kumfanya awe legend, itazidi kumfanya aonekane kama ni mtu ambaye ameweka Bongo Flava iwe na heshima na thamani zaidi Afrika na hata duniani kwa ujumla. E bwana, big shout out to my brother Diamond Platnumz, na mimi nikutakie kila laheri kwenye hii tour ambayo unaifanya na blessings nyingi sana kwako pia kwa timu yako. E bwana, mimi nawaambia hii tour kabla haijaisha tunaenda kuenjoy vitu vingi sana kutoka kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hiyo yalikuwa ni ya kwangu. Hii hapa ni Entertainment Corner na mimi naitwa Brother Mento. Hii hapa ni CWB Cawabe Media.